Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeweza kushuhudia mchezo safi kabisa kati ya Taifa Stars ya Tanzania lakini pia na Libya, na mchezo huo umemalizika mara baada ya Taifa Stars kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la Taifa Stars limefungwa na Simon Msuva. Na nikukumbushe kwamba Taifa Stars, Libya, timu ambazo zinapatikana katika Group J, Tunisia lakini pia na Equatorial Guinea ni timu ambazo zilikuwa zinatafuta tiketi ya kushiriki AFCON 2021, na timu ambazo zimeweza kufuzu katika Group J ni Tunisia lakini pia na Equatorial Guinea, huku Taifa Stars lakini pia na Libya zikitupwa nje, na timu ambazo zitaweza kusonga mbele ndio kama nilivyokutajia kwamba ni Tunisia lakini pia na Equatorial Guinea. Na huu ulikuwa ni mchezo wa mwisho katika Group J kati ya Tanzania lakini pia na Libya, na Tanzania wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 na wanatimiza jumla ya alama 7. Lakini tukiangalia kwa upande wa Equatorial Guinea, wao wana alama 9, kitu ambacho kimewawezesha wao waweze kusonga mbele kupia na Tunisia ambao wana pointi 13, na Libya wao wamemaliza katika Group J wakiwa na alama 3 pekee. Wao na Tanzania ndio wameondolewa nje ya mashindano. Unauzungumziaje mchezo wa hii leo ambapo Simon Msuva amewapatia Tanzania bao la kipekee, lakini pia na ukiangalia na mchezo wachezaji wote wamejitahidi. Mchezo wa leo wameweza kujitahidi kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mchezo uliopita. Una yapi ya kuchangia kuhusiana na mechi hii lakini pia na matokeo haya? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment ya comment section. See you next. Bye bye.